Mambo kwa ushahidi bwana. Juma Lokole unaweza ukamwita mchawi, alishawahi kutabiri na akasema kabisa kwamba ipo siku Zuchu atamkumbuka, kwa kuwa ushauri ambao alikuwa anampa na kuzungumza ya kwamba awe makini na Diamond Platnumz. Na sio Juma Lokole tu, yani watu mbalimbali wakina Mwijaku, na kama mnakumbuka vizuri, mtu ambaye alikuwa anamsema vibaya Zuchu alikuwa ni Mange Kimambi, na ilikuwa ni kipindi ambacho Mange alikuwa amejiengage sana kwenye masuala ya udaku kabla hajaingia kwenye masuala ya kisiasa. Alikuwa anamganda sana Zuchu, yani akimwambia kwamba awe makini na kama kuna uwezekano wa kukubali kufanya maamuzi kwa haraka ya kuachana na Diamond, basi ilikuwa ni wakati na muda sahihi. Lakini Zuchu yalikuwa anaingilia huku na kutokea huku, na mwisho wa siku tukaonekana sisi wa Tanzania tunaomshauri na watu wa karibu wao ni wajinga. Zuchu akaendelea kuziba masikio, akaendelea kuonyesha msimamo ya kwamba yeye ni mwanamke ambaye ndoa anayejua, ni mvumilivu, Diamond anamfahamu, na hata kama ni king'ang'a lakini ameamua kumpenda Diamond kwa madhaifu yoyote. Na mwisho wa siku sasa hivi, yani baada ya kuona ya kwamba kumbe yamemfika, yamempalia, makaa ya moto yanamuunguza kichwani, anaamua kuacha ndala na kuwaona wale watu ambao walikuwa wanamshauri, sasa hivi anaanza kuwaona watu wa thamani. Yani unaambiwa Juma Lokole, Mwijaku na baadhi ya watu wa karibu ambao walikuwa wanasema ya kwamba Zuchu bora aachane na Diamond, sasa hivi Zuchu ndo anaona ya kwamba hao watu walikuwa wako sahihi, lakini kumbe ye mwenyewe kama angekuwa makini kusikiliza watu na kuheshimu ushauri ambao walikuwa wanampa, basi leo hii Zuchu angekuwa na furaha na angekuwa anaishi maisha yake ambayo yako nje kabisa na kuwa na stress za kijinga kutokana pia na aina ya familia ambayo yeye ameingia kwa kukurupuka. Ukiangalia wakina Hamisa, Tanasha Donna, Zari na baadhi ya wanawake wengi ambao pia Diamond alisha kudate nao, familia ile walikuwa wanaijua, na Zuchu pia alikuwa na shahidi kwa kuwa yote alikuwa anafahamu na alikuwa anaambiwa katika stori za hapa na pale. Sema dharau, kiburi, Zuchu akajiamini kwamba yeye ni mwanamke ambaye Diamond anaweza akamtuliza. Mwisho wa siku matukio ndo kama haya, na yeye mwenyewe sasa hivi ndo anaomba apewe talaka tena kilazima. Kwa hiyo pia hapa kuna funzo dada zetu pia muweze kulichukua na mjifunze kabisa kama kilichomtokea mwanadada Zuhura.